Rais TV, Nuru ya Uislamu, inakuletea mwangaza wa dini.
Ndugu zangu, tukiwa tumebakiza dakika mbili tunuswali ili tuswali, acha tusafishe hali ya hewa ambayo ilinajisiwa siku ya jana na leo kwenye mitandao. Kuna mtu ambaye unajua hao watu wa bid'a wanasemaje kukolabore, wana tansiki ambayo ni kabir jiddan, alafu Mwenyezi Mungu aliwanyimaga kitu na hawezi akawapa. Utakuwa mtu wa bid'a akupe Mwenyezi Mungu taufiki kama hiyo. Kwa hiyo kwenye mtandao kuko anaweka picha, ni Mtanzania huyo, anaweka picha anasema maneno kadha wa kadha. Maskini amechukua neno akafuta akaweka lenye alitaka. Na huyo mtu aishazungumza na Sheikh Abdul Hamid, aishazungumza na washekhe wengi sana, ni mgumu, ni mbishi asla, hana kitu. Alitoa neno linasema mtu fulani amewalani watu wenye kusoma maulidi. Umesikia? Lakini neno la ukweli, unajua kila siku ukikimbia haki utagonga tu batil. Neno la ukweli linasema hivi: aduuka madhmumun bikulli lisani walau anna min adaika alqamarani. Ile neno mlikate mumpe hivyo hivyo. Adui wako mtume amelaniwa kwa kila ndimi, kwa kila lugha, hata kama atakuwa ni mzuri kuliko mwezi na jua. Umesikia vizuri eh? Mtu ambaye anakubali laana amekubali kuwa adui ni nani? Unaona anapindisha kitu. Narudi tena, kila siku nasema na nasema kuwa linawauzi kweli kweli. Nasema hivi, aduuka madhmumun bikulli lisani, mtume adui wako amelaniwa kwa kila lugha na alaniwe, si ndio hivyo? Mtume adui wako amelaniwa kwa kila lugha na alaniwe, hata kama atakuwa ni mzuri wa kila ndimi. Mtu anasema unaona gisi anatulani, amekubali kuwa ni adui wana ha? Sasa shida iko wapi hapo? Mtu wewe ukikubali kuwa adui wa mtume, mtu anagusi, analeta neno analibandika nafasi ambapo sio yake. Mimi nasema mpaka leo, na sio mimi nimenukulu kwenye kitabu cha Mwenyezi Mungu, wale ambao wamemuudhi Mwenyezi Mungu na mtume wake, laanahumullah, Mwenyezi Mungu amewalani. Sasa wewe ukienda kuniweka fasi utajua mwenyewe, lakini adui wa mtume amelaniwa kwa kila lugha, walau anna min adaika alqamarani, hata kama atakuwa ni mzuri kuliko mwezi na jua. Sawa. Akalani akamzungumza mwingine mwenzangu, amesema hivi, watu wa maulidi huwaga ni wana washirikina kwa mara nyingi. Sijapata hiyo na yenyewe nataka niichukue nitizame shekhe alisema aje, alafu niijibu.
Wapenda maulidi wengi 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 ni wapiga vipande,
Wenye maulidi wenyewe wanakuambia mustalaha wetu ni huu, unakuja wewe unachomekea mustalaha usiojulikana umeutoa wapi.
tena 99 kwa 100 kuna alaka baina almaulidi wa uganga.
Alafu uganga wanaposema wanakusudia nini? Ndio ushirikina, ndio maana yake. Ah, jamaa wana akili gani hao?
Lakini mimi nasema watu wa bid'a hapa kwetu, sijui pengine, watu wa bid'a hapa kwetu percent 80 au 90 kwa 100 ni washirikina, na ushahidi huko. Mimi nilitoa baadhi ya watu walisema ushirikina watu wa bid'a wako wazi na wako leo, waulize, si nitajaga majina, huyu alisema hivi, huyu alisema hivi, huyu alisema hivi. Hakuna mtu, kwa sababu bid'a inakuruhusu kufanya kila libaya. Bid'a kila kitu, utazini, utaiba, hata kusema maneno ambayo juzi kuna mtu wa bid'a alisema ukienda chooni ukitoa sijui nini, vitu ambavyo nashindwa hata mimi kuvirejea. Nitaka nijibu sana, nashindwa, lugha nimeikosa. Tasemaje? Wewe umeshampeleka mtu huko ambapo hapasemagi, mtu mzima utafikiri zimeruka. Watu wa bid'a. Nitafuta maana niko na winda kila neno nalitoa naliingiza kwenye sheria kisha nalijibu. Ndio hivi. Sasa hilo lilinishinda kwa sababu ni la Haingiki akili mtu utambie mambo ambayo yanamtoka binadamu akramakumullah kwenye tumbo lake. Eti sijui kunanuka, sijui nimekosa gisi. Nimekosa gisi. Kwa hiyo hilo nimeikaa, lakini yale ambayo yalistahiki kuyajibu niliyajibu. Na sidhani kama ameshatoa mengine. Ama nyingine sijui kufanya kazi, hiyo ni ya zamani. Hiyo ni ya zamani kufanya kazi, na si wote tunawaambia vijana wetu wafanye kazi. Lakini msifanye kazi kama ya wale ya kufanya ruqya kuwa ni kazi. Alafu maskini ya Mungu, unajua Mwenyezi Mungu kwa anawasemesha. Unasema tufanye kazi, alafu wewe unakwenda unavizia kufanya uongo uongo tu kuwatapeli watu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie tupende haki na tuifuate na tufe katika sunna. Wa sallallahu ala nabina Muhammad. Salamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Darasa ni vile vile. Kuna watu wako wanauliza Shaabani vipi? Sisi tuna nini? Mtume alipigana vita zake nyingi huko kwenye mwezi mtukufu wa Ramadhani, kafathi Makka na nini Badr, zote hizi inkana, japokuwa kuna watu wanaona fathu Makka hapakuwa vita, lakini nyingi alizifanya yuko kwenye mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kwa hiyo inshallah darasa zinaendelea vile vile. Tutakuwa na ndugu yangu hapa kote ambako kuko na alhamdulillah tunakwenda vizuri, na samdi tunataka tuiweke barabara ya tano inshallah. Mwenyezi Mungu atuwezeshe inshallah.